Fedha hapa zaidi ya milioni 300, maji hayakutoka. Nimeingia na Mheshimiwa Ragita na viongozi waliopo tukasimama. Nimekuja hapa mara nyingi sana mpaka maji yakaanza kutoka. Hata kama kuna changamoto, angalau safari ni hatua. Uongo kweli? Nimesimama naomba kura 2020, nikwambia ninataka ndani ya miaka 5 mimi na serikali ya Chama cha Mapinduzi nihakikishe kwamba tunaacha kituo cha afya. Hivi hamjaona majengo tumeweka hapo milioni 650 na nyongeza nyingine inaenda mpaka milioni 700. Na jengo la mocho litajengwa hapo. Kituo hiki kitakamilika sawa na vituo vingine vya afya. Mtu atakuwa akitibiwa Kibaso, hauwezi kwenda Nyamwaga, unaweza kwenda Kongo na sehemu nyingine pale Musoma kupata matibabu. Na mimi nilijenga hoja serikalini. Nikasema watu wa Kwihancha wameambulia sana makovu ya tembo. Watu wa Kwihancha wamepoteza mifugo yao. Watu wa Kwihancha hawana maji. Lazima tutoe huduma za kijamii ili kutibu baadhi ya makovu, waone kama nao ni binadamu. Mgonjwa anatoka hapa, ilikuwa ni Masanga au Nyamwaga au Tarime mjini au Nyamongo. Hiyo kazi tumeanza kuifanya. Nyie mna bweni hilo moja Kibaso sekondari, ujenzi unaendelea. Lakini nataka nikwambie kuna mabweni mengine 18 katika jimbo hili. Tumetoka kukagua shule ya msingi pale milioni 351 kujenga shule ya msingi, madarasa 7, jengo la utawala na matundu ya vyoo. Nataka niwahakikisheni kwenye ile shule tutajenga nyumba ya mtumishi ili mwalimu atakayefundisha pale akae pale pale karibu. Barabara hiyo shule ikikamilika, tutakuwa tumefikisha shule za msingi 15 ndani ya miaka 5. Tumejenga sekondari ninapozungumza hapa 19 mpya. Lakini wale mnaotembea ukipanda tu hapo ile Nyanungu sekondari, yale mabweni hayakuwepo. Ule mradi wa maji haukuwepo. Leo mradi wa maji ule utahudumia Nyamumbara, utahudumia Kenya Musabi, utahudumia Mangucha, utaenda Nyandage, utaenda Kegonga. Na sekondari ni jengo Kegonga mpya milioni 584. Piga makofi kwa Mama Samia. Hapa Goronga imeosha umeme Kitawasi, tumeosha Masurura, mradi wa maji pale upo. Kuna maji Kitawasi, kuna maji Masurura, kuna maji Masanga. Nenda hapo Nyarukoba. Sekondari ya Msege na jengo haikuwepo. Shule ya msingi 2 zimekamilika. Kituo cha afya Kenkuru hakikuwepo. Tena waliibiwa fedha zaidi ya milioni 700. Tumepiga kelele na mkurugenzi akatumbuliwa. Leo wanapata huduma pale Nyarukoba. Na mradi wa maji watu wanasambaza mabomba. Jengo la halmashauri pale halikuwepo. Zaidi ya shilingi bilioni 3. Tuna jengo la wagonjwa mahututi ICU. Tunazo milioni 900 kwenye kaunti ya Nyamwaga, tunajenga jengo la mochwari. Pale Kimusi sekondari haikuwepo, tumejenga. Panda mpaka Mliba, ile Mliba sekondari haikuwepo. Tumepambana, imejengwa. Nendeni pale Kubori, yale madarasa yalikuwa magofu. Nenda mpaka shule ya msingi Bungulele. Nenda mpaka Tagare pale, kaguye shule. Vuka nenda mpaka Ntagacha. Ile Kanyange sekondari haikuwepo. Sasa tunajenga zahanati Nyakalimba Bukina kwenye Nyabasi. Nenda hapo Nyalelo. Shule ya msingi ilikuwa gofu, tumeboresha, mnaona barabara ya lami. Hivi imekuja yenyewe ile. Imekuja yenyewe pale. Kwamba inayota kama uyoga. Ile barabara nilikuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Nikaiomba serikali kwamba tuunganishe wilaya ya Tarime na wilaya ya Serengeti. Serikali ikakubali kwa awamu, imeleta shilingi bilioni 34 na imeongeza zingine. Barabara ile ina urefu wa kilomita 87 itatoka Tarime inaenda mpaka kudogo Nyamongo, inaenda mpaka Mugumu Serengeti. Jana nilimwomba katibu mkuu Balozi Dr. Nchimbi kwamba yule bana anajenga barabara atafika mpaka Kikamokolele hapo, waongeze fedha afike Nyamwaga, Waongeze fedha iende Nyamongo, waongeze fedha ifike Serengeti Mgumu. Uchumi utapanda, ulinzi utaongezeka, lakini pia na utalii utaongezeka, kwa sababu watalii watapita hapa hata ukija hapo kwenye geti hapo, kwa sababu utakuwa na uhakika wa usafiri. Nauli ya nyie watu wa Tarime vijijini kwenda mjini itapungua, hakutakuwa na tope. Huduma ya usafiri itakuwa masaa 24. Jambo zuri baya? Hilo jambo zuri baya? Lakini kuna maneno utaambiwa hapo Nyamongo hayo maji hayakuwepo. Tumetumia milioni 980 na sasa hivi ninavyozungumza kuna mradi wa maji kwenda mpaka Kiwanja vijiji 11 zaidi ya shilingi bilioni 2.5. Nimeingia madarakani hapa, hivyo vijiji 11 ila 1% hawakupewa tangu 95. Tumejenga hoja, tumefanya vikao, nimewashawishi, nimewashirikisha na mgodi umeridhia, serikali imeridhia. Hivyo vijiji Genkuru, Musege, Kumalera, Nyakunguru, mjini Kati, Nyangoto au Kirende wana fedha kwenye akaunti bilioni 6.5 zimelipwa kwa jasho. Nimeshiriki mimi Waitara pale. Hii barabara kutoka German Road hapa Nyamongo kwenda Komaswa ilikuwa mahandaki kilomita 45. Tumejenga hoja, tumesimamia, mgodi umetoa shilingi bilioni 7. Barabara sasa inapitika, unaweza usiende mjini, kama unaenda Msomo unakatisha hapo, unaingia Nyamongo, Komaswa, una move kwenda safari yako. Hiyo shule ambayo unaona hapo Nkerege Sekondari, shule ya msingi. Hivi ninavyozungumza pale Nkerege shule ya msingi kuna ujenzi unaendelea shilingi bilioni 180. Sekondari ile nimeshiriki. Nimeingia madarakani, wanaenda Saiga. Watu hapa walikuwa wanakimbia miji, wanakuja kwa kujificha. Uongo kweli? Wanaondoka alfajiri. Tuliwaahidi tutapunguza changamoto hiyo. Tumepunguza michango na mwenyekiti amekiri. Mpango uliopo ni kuondoa michango kabisa. Tulikuwa tunaziba mianya. Haya mambo ndio mambo ambayo nitarajia mkae kwenye vijio mjadili. Unapomchagua mtu lazima uwe na sababu, na ukiulizwa tueleze. Isije kawa wewe umewezeshwa, umeshatekwa, umezibwa mdomo, umevalishwa miwani ya mbao kwa mlungula, alafu na sisi tutaka tena tupe mbao zako. Ah, my friend, nina degree sio moja. Nina degree ya umaskini, nina degree ya maisha, nina degree ya siasa, na degree ya shule, na degree ya kibunge. CCM oye! Ngapi hizo? Ngapi hizo? Na mimi situmii nguvu, ndio maana huwezi, mimi sikoromii mtu. Na ukoromee ili weje kwenye dunia ya sasa unitishe. Alafu kuna mtu amenielewa? Hebu tuone walionielewa mikono juu. Wangapi wanasema nichukue fomu?
Wote.
Nataka nione mikono ya watu wenyewe. Hebu tuone mikono. Shusha. Asante sana. Watakoendelea kwa mabalozi wangu kunitetea popote watakapokuwa, hebu mikono juu. Watakaonitetea. Niwaambie siwaambie? Unajua tarehe 1 mwezi wa 5 mpaka tarehe 7 mwezi wa 5 2025, Tume Huru ya Uchaguzi imetoa ratiba. Watakuja watumishi wa tume, wafanyakazi wa tume, watumishi wa serikali, kutakuwa na matangazo, kutakuwa na vituo. Twende tukaboreshe daftari la kudumu la wapiga kura. Wale ambao hawana vitambulisho wakajiandikishe wapate. Wale waliohama kutoka maeneo mengine waende wakaboreshe. Wale waliopoteza au wakati uliopita hawakushiriki kupata fursa kama safiri wakajiandikishe. Hao watakaopata vitambulisho, hiyo ni awamu ya pili na ya mwisho. Unaposema niende kuchukua fomu, maana yake tunaenda na Mama Samia na mgombea mwenza urais ambaye atakuwa makamu wa rais ni Daktari Balozi Nchimbi, ambaye jana tulikuwa naye katika jimbo la mkoa wa Mara. Ili upige kura lazima uwe na hiyo kitambulisho hicho. Kwa hiyo itakapofika taarifa, chonde chonde nenda ukajiandikishe ili ufanye hivyo. Wale wanaopotosha watu, sisi.
Wengi hapa ni wana CCM. Na nyie mnafahamu kwamba mimi nilikuwa upinzani. Nimekaa nao miaka 10. Yalinishinda, nikabwaga mwanyanga, nikarudi nyumba kubwa, Chama cha Mapinduzi, chama kikongwe, ndio nipo hapa. Sasa niwatumie salamu ndugu zangu, wale ambao wanafikiri eti kwenye vyama vingine kuna matumaini. Njoni hapa tujenge nchi yetu, tujenge Kwihancha yetu. Na matumaini yangu makubwa ni kwamba kwenye jimbo hili madiwani wote watakuwa wa Chama cha Mapinduzi, mbunge atakuwa Chama cha Mapinduzi, na rais ni Mama Samia, makamu wa rais Dr. Nchimbi. Watu wa Mungu nawashukuru sana, muende na amani ya Bwana.